Baada ya mamlaka ya biashara ndogo ndogo, ni radhi mtazamaji, kutia saini mkataba na shirika la maendeleo nchini KDC kujenga maghala ya barafu kwa lengo la kuhifadhi mazao ya shambani. Mkataba huu unalenga kuhakikisha vyakula vinavyozalishwa na mkulima wa chini vinahifadhiwa kwa muda mrefu ndani ya maghala hayo bila kuharibika kabla ya kufika sokoni. Mkataba huu unatiwa sahihi wakati wakulima wengi nchini wanaendelea kukadiria hasara ya mazao yao mashambani kutokana na ukosefu wa mbinu mwafaka ya uhifadhi bora wa bidhaa za shambani.
Development Corporation is a developmental financial institution fully owned by the government of Kenya. We are a limited liability company. Our shareholder is the National Treasury. So I think this day for us has been important, and why we wanted to participate in this event is to ensure that we have a closed circuit within this operationalization of the county aggregation industrial parks, where we not only have the suppliers and also the investors, but we also have the financials on the table. And equally, I'm happy to hear we also have off-takers of these products. So Kenya Development Corporation finances
To allow the private sector take over the responsibility of operationalizing 3 cold storage facilities. And if I might go to history, this is an appreciation by the government that farmers need to be handheld right from production. You have seen the government providing seeds. You've seen the government working with counties to support production downstream. You've seen the government working to improve the infrastructural capacity or capability of the players in the agricultural value chain to do business. And now we believe that the private sector should take this baton and take it forward.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa.